Akizungumza siku ya Alhamisi katika kaunti ya Nakuru wakati wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, mkuu huyo wa nchi alikashifu utawala uliopita akishangilia kuwa utawala wa Uhuru ulifurahia zaidi muziki wa rege ukimuunga mkono Raila Odinga na kushindwa kulipa madeni makubwa aliyokopa kutoka mataifa ya kigeni. Katika taarifa ambayo Rais Ruto alitoa, alisema kuwa hatua ya Uhuru imeweka utawala wa sasa kwenye jukumu la kufuta madeni ambayo yaliondolewa. Nikinukuu, "Utawala uliopita ulifurahia muziki wa rege na uliruka kulipa madeni ambayo ilikopwa kutoka mataifa ya kigeni, na wakati nilipoingia sikuwa na chaguo zaidi ya kuiondoa, ambayo imekuwa kazi kubwa sana," Ruto alisema. Mkuu huyo wa nchi aliendelea kuwataka Wakenya kumlaumu Uhuru na kinara wa upinzani Raila Odinga kwa fujo kubwa waliofanya wakati wa uongozi wao, huku wakitafuta njia mwafaka za kuunda nafasi zaidi za kazi kwa Wakenya. Kwa mujibu wa chapisho la kenyans.co.ke, "When I got into office, I found debts stretching all the way to New York. The previous regime enjoyed reggae till they forgot about repaying debts. I have now completed that task. If I wouldn't have done that, Kenya would have been put on auction." Je, unaamini kwamba Rais Ruto anafanya yote haya kwa minajili ya Wakenya? Na je, unakubaliana na kauli yake au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.